Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watizamaji wetu wa kipindi cha Jiongezee Maarifa, tunakukaribisheni kwa mara nyingine tena ujumuike na sisi katika kuielewa tarehe ya wanavyuoni wa ukanda wa Afrika Mashariki. Naye tena Ustadh Mustafa Iqbal Sameja asema karibu, na anaongoza kipindi ni mimi Hamza Zubeir Rijal. Mtu anaweza kahoji kwamba mpaka hapa mbona tunaona Unguja Unguja tu Unguja tu. Tutahama, tutafika na ilokuwa Tanganyika, Tanzania bara, tutahama tutafika Mombasa, hasa Kenya namna ilivyo. Halafu sio tutavuka hapa tulipo, kama utakuwa unatusikiliza vizuri, huyu tulomchukua mwanzo ambaye yeye na wanafunzi wake kiasili si wa hapa, ni mtu ametokea Somali.
Naam.
Kwa hivyo unajua hapa vile vile ustadh, itabidi tukae vile vile tufikirie kwamba tunatengeneza organogram.
Naam.
Sheikh Muhyiddin hapa tunamweka wanafunzi wake wakubwa, alafu tena hapa, yaani mwenye kusoma asiwe anahangaika.
Naam. Naam.
Unajua uslubu sasa hivi unaofanya kusoma kidogo unarahisisha. Zamani inabidi we mwenyewe ukae umchukue yeye, alafu ukae uhangaike, watafute wanafunzi wake wakubwa uhangaike, wakati siku hizi unaweza kuweka katika fomu ya graph tu.
Wanafunzi wake. Naam. Naam.
Sasa leo umesema kwamba tunamzungumza mtu Sheikh Shauri bin Haji Shirazi, wengine wanamuita Shekhe wa Donge, wengine wanamuita, nasema la, huyu si Donge, asili yake huyu katoka Tumbatu akaja akastahikimu Donge.
Naam.
Ala kuli hali tuache tumsikie Sheikh Shauri.
Naam.
Leo tunapata kumsikia shekhe wa kwanza huyu, sio kwamba Sheikh tumtaja hapa Sheikh Hassan bin Ahmed, tuko ng'ambo, lakini tunamtaja sasa Sheikh Shauri, hatuko ng'ambo, tuko shamba.
Naam. Naam. Shamba. Naam.
Tayib, tuendelee. Na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nakushukuru Mwalimu Hamza kunikaribisha tena, na kama ulivyosema leo tutamzungumza Sheikh Shauri bin Haji Ash-Shirazi, ambaye huyu bwana asili yake ni kutoka Tumbatu na baadaye alikuja zake huku mjini kuja kusoma na ndio kilichomleta.
tayib.
Na hii ni kuonyesha jitihada ya watu wa shamba au watu wanaokaa mbali wanaposikia pahala pana wanavyuoni wakapakusudia pale pahala, jambo ambalo sasa hivi ni zito, mwanafunzi mpaka apate msukumo ima kutoka kwa wazee wake au kutoka kwa shekhe ambaye anamsomesha pale, ambaye alianza kwake akamsukuma sukuma, ndio mwanafunzi anapata hima. Ambapo huku nyuma tumeona wengi ambao wamesafiri kwenda Mombasa, wakaenda Maka, wakaenda Hadhramoti na pahala pengine kusoma, ilikuwa ni wao wenyewe hima yao.
Kwa hiyo Sheikh Shauri yeye amezaliwa mwaka 1241 takriban, na amesoma kwa Sheikh Muhyiddin bin Sheikh Al-Qahtani, lakini vile vile kasoma kwa Sheikh Suleiman bin Hayati.
Oh.
Kasoma kwa Sheikh Suleiman bin Hayati, kasoma vile vile kwa Sheikh Fadil bin Ali ambaye tulimzungumza huyu Bangwa, pia alihudhuria kwake. Lakini shekhe wake ambaye ananasibishwa zaidi ni Sheikh Muhyiddin bin Sheikh Al-Qahtani. Na huyu bwana anatajika sana kwa uhodari wake wa usomeshaji wake wa tafsiri ya Qur'ani.
Mm.
Alikuwa ni hodari na alikuwa na darasa zake. La katika kusoma kwake, baada ya kusoma aliporudi hapa, kuna marhala marefu ambaye hata wewe Maalim Hamza umeeleza katika makala, katika moja ya makala zamani uliandika katika magazeti kuwa alipofika Donge, alifika kwanza mtaa fulani wa Donge, akakaa kidogo, akaenda tena sehemu fulani, akaenda tena sehemu fulani.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Hii yote ni kuonyesha kwa jitihada aliyokuwa nayo.
Tayeb.
Maana yake haijulikani hasa sababu za kuhama,
Kutoka Donge Karange akaenda Donge nyingine, akaenda nyingine na
lakini haya yote inaonyesha kuwa namna gani kama ilivyokuwa sheria inatuambia tuhame, na kuhama ina faida nyingi.
mm. Mm. Tayeb.
Kwa hiyo na yeye huyu shekhe aliona afanye hivyo mpaka hapo alipofika tena Panga Maua tena ndo akastakiri hapo, na akawa na madrasa yake na akawa amesomesha.
Mm, mm. Mm. Mm.
Na hili tulichukulie ni taksiri yetu sisi tokea wakati huo mpaka sasa.
Tayeb. Mm.
Tumewasoma mashekhe wengi hapa nyuma.
Ndio.
Katika kipindi chetu kilichopita tulimzungumza hata Sheikh Hamdani na kabla yake na wengine.
Ndio.
Tunapokuja tunasema alikuwa na darasa na wakihudhuria watu wengi, lakini tunapotafuta orodha ya wanafunzi tunapata imma kidogo au hatupati kabisa.
Hatuipati. Mm, mm.
Hili lina sababu nyingi, lakini miongoni mwa sababu, kwanza, kuna wanafunzi walioshikamana na shekhe, mara nyingi wanatajwa wale, lakini taksiri iliyokuwepo kuwa hakuna alikuwa anadhibiti hizi habari.
Tayeb.
Kwa hiyo kilichobaki kikubwa kwa Sheikh Shauri, wanafunzi wake tutawataja hapa baadhi ambao tumepata habari zao, lakini haingii kabisa katika akili kuwa alikuwa akisomesha darasa na watu wakihudhuria, alafu tutaja wanafunzi wake wawili au watatu, wako wengi.
Mm, mm.
Kwa hiyo yaliyopita tunasema ma madha fat, yaliyopita ndio yashapita.
Na shapita na
Sasa ipo haja tufanye au tuwasaidie wanafunzi wa sasa hivi na kuweka mwamko kuwa tuwe na jitihada ya kuandika habari za mashehe zetu, kuandika habari za wanavyuoni wetu, lakini vile vile zile darasa zinazosomeshwa pawepo na orodha ya kuandika, bwana, darasa hii mwalimu ni fulani, wanafunzi wake walikuwa wakihudhuria ni fulani na fulani na fulani.
ndio. Mm. Mm, mm.
Maanake katika mambo ambayo alifanya kazi kubwa Sheikh Abdullah Saleh ni hiyo, kama kutaja darasa Habib Ahmad ikihudhuriwa na watu saba.
Ndio. Mm.
Watu saba hawa walikuwa ndo permanent wakihudhuria, hawakosekani, na wakihudhuria wanakuja na vitabu.
Hakosekani hao ndo wanafunzi hasa.
Kwa hiyo wale ndo wanafunzi rasmi. Lakini kaongeza kasema kwa Sheikh Abdul Shakur alikuwa akihudhuria siku moja moja, Sheikh Pate alikuwa akihudhuria siku moja moja, lakini hawashiki vitabu.
Mm. Mm.
Sasa ile ni taarifa ambayo ni nzuri na inatusaidia zaidi katika uandishi wa kitarehe.
Mm.
Kwa hiyo sasa na sisi sasa hivi tunatakiwa tujue darasa fulani, msikiti fulani pana darasa, basi pawepo na orodha ya waliokuwa wakihudhuria darasa.
Manake hata miaka hii wako wanasomesha katika msikiti fulani akatumia hata miaka 10 yeye anasomesha, lakini hajulikani wanafunzi wake waliosoma pale, waliokuwa hai, waliotangulia katika haki.
Na hawajulikani, hawajulikani.
Kwa hivyo hii ni indhari tunawapa kwamba tujaribu tunaandika na hizi taarifa kuziandika.
Naam, naam,
Mtaalamu mmoja alisema hivi, tuwe tunaandika, tusihangaike kutaka kuandika vitabu, lakini tuandike taarifa.
naam, naam.
Sasa zile taarifa watatokea wataweza kuzikusanya, ndio wakaandika vitabu.
Sawa sawa.
Si kila mtu ambaye anaweza kuandika kitabu.
Naam,
Kwa hivyo hii vile vile tunawaamsha wanaohudhuria darsa mbalimbali kwa mashehe mbalimbali.
naam, naam.
Mfano tu Ramadhani, kuna mashehe sasa hivi wameshafikisha miaka 10 na wanasomesha, lakini yule akiwasomesha nani?
Naam. Sawa sawa.
Tayib, tuendelee.
Naam. Kwa hiyo Sheikh Shauri Alifikia Donge hapo mwisho na akasomesha akapata wanafunzi wengi, na katika wanafunzi wake mmoja ni Sheikh Haj bin Vuai Ashirazi.
Na ndio. Mm. Mm.
Huyu bwana zaidi ya kujulikana jina lake na tarehe yake ya kufa, amekufa tarehe 15 Rajab 1356, hakijulikani chengine chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ni taksiri vile vile. Kwa hiyo kama yeye alisoma kwa Sheikh Shauri, basi ina maana kuwa na yeye alisomesha.
Ndio.
Kwa hiyo hatujui, isipokuwa mwanafunzi wake mwingine Sheikh Shauri alikuwa ni Sheikh Ali bin Umar Ashirazi.
Mhm.
Yeye huyu bwana angalau baada ya kufanya bahthi nimepata mambo mengi kuhusu huyu bwana.
Mm.
Kwanza huyu bwana amezaliwa mwaka 1277.
Mhm.
Kwa hiyo takriban yeye na Sheikh Abdullah Bakathiri ni mwaka mmoja.
Mhm.
Yeye amesoma kwa Sheikh Shauri, nafahamu bwana, ni katika mashekhe zake. Lakini huyu bwana vile vile alichukua Tariqatul Qadiria, maanake Sheikh Shauri yeye pia alikuwa ni Qadiria, na alianzisha tawi lake aliloliita Kirama, ambacho mpaka sasa hivi wapo, ambacho Sheikh Abdullah anasema kuwa ina kishindo kikubwa sana dhikiri kwake.
Mm. Kirama katika kule kufikiri na
Kwa hiyo na yeye huyu Sheikh Ali bin Umar alikuwa ni Qadiria. Yeye alipokea Tariqatul Qadiria Zailaiya kwa Sheikh Hussein bin Ali bin Abdullah al-Muini.
mm.
Huyu Sheikh alitoka Barawa, alikuja hapo Unguja.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu walichukua kwake ijaza, akiwepo huyu bwana Sheikh Ali bin Umar. Lakini vile vile Sheikh Ali bin Umar alichukua ijaza kwa Sheikh Uwesu alipokuja hapa, na alimwambia achukue kwake ijaza alikuwa ni huyu Sheikh wake Sheikh Hussein bin Abdullah al-Muini, ndiye alimwambia achukue ijaza kwa Sheikh Uwesu.
Ah. Mm. Mm.
Huyu bwana alikuwa na darasa, na darasa zake nyingi zilikuwa katika zawia yake hapo Mlandege, ambaye zawia yake iko mpaka sasa ipo, na wanakutana wao kila Alhamis takriban, na wana shughuli zao wanazifanya.
Ah. Ndio.
Lakini pia jambo ambalo linaonyesha umuhimu waliowekea wao ni ile taratibu yao iendelee, lakini vile vile yule khalifa wao aliyekuwepo basi vile vile ni mtu aliyesoma ambaye anatambua yale mambo na anaenda nayo.
Ndio. Ah.
Unafahamu bwana.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo huyu bwana anazawia na alikuwa akisomesha pale, na wamesoma kwake wanafunzi wengi akiwemo mwanawe ambaye alikuwa anaitwa Umar, vile vile Umar bin Ali bin Umar. Yeye huyu bwana pia alikuwa pale na wengine wengi ambao wamesoma kwake. Huyu bwana yeye amekufa tarehe 3 funguo 7 1344.
Mm.
Huyu bwana Sheikh Ali bin Umar ndo amefariki na amezikwa pembezoni mwa msikiti wa Biziredi. Na katika mambo ambayo niliyoyapata, lakini bado sijakuwa na uhakika, lakini inasemekana kuwa huyu Biziredi huyu alijenga huu msikiti ndiye mama yake Sheikh Ali bin Umar.
Mm. Mm. Ah, Biziredi.
Biziredi, ushafahamu bwana.
Ah, eh,
Na kuwa kaburi lake pia lilikuwepo pale pale katika kibla cha msikiti pale, lakini sasa hivi tena ndio yashavunjwa pale, hakuna makaburi pale.
ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo huyu Biziredi alikuwa ni mama yake. Lakini vile vile mwanafunzi mwingine wa tatu wa Sheikh Shauri ni Mwana Alama ambaye huyu ni mkewe.
Sasa kabla hapa hujafika kuingia kwa mwanaalama, unatuweka pahala pazuri sana.
Na na mm,
Biziredi huyu ni bibi, jina lake Biziredi.
mm, na na
Sasa kuna maandishi tunayakuta siku hizi wanasema pale Biziredi.
na mm, mm,
Hili jina limetokana na kulikuwa na harakati nyingi pale za watu, kwa hivyo ilikuwa ikiitwa Busy Road.
na mm,
Watu wakashindwa kuisema Busy Road, wakasema Biziredi, sijui ushafahamu.
mm, mm, mm,
Lakini hapa tunakuja kufahamu kwamba Biziredi huyu ni bibi ambaye amemzaa, bado utafiti unaendelea, mtu mmoja ambaye ametoa mchango mkubwa sana na ni alim, ni Sheikh Ali bin Omar.
na na bin Umar.
Tayib, tuendelee. Na
Mwanafunzi mwingine wa kumalizia wa Sheikh Shauri ni mkewe ambaye alikuwa akiitwa Mwana Alama, na huyu bibi hatukupata taarifa yake kwa urefu zaidi ya kwa Sheikh Abdullah Saleh aliposema kwa huyu alifikia daraja ya kuweka darasa nyumbani kwake, kama walivyokuwa wanaweka mashehe wanaume.
ndio mwanaalama, ndio, ndio. Yeye mwanaalama
Kwa hiyo inaonekana kuwa alifikia daraja akasoma Na kafika pazuri mpaka akaweka darasa.
Mpaka akawa naye aweka darasa, na hasa alipokuja kuhamia muda mfupi hapa Mlandege ndipo alipoweka darasa yake inayojulikana.
Naam, naam. Naam.
Tayib, unajua kuna kitu kimoja tunaelekea kumaliza, tumejaribu kuorodhesha, umejaribu.
Naam. Naam.
Kuna walimu wanawake, huyu yeye kaenda juu zaidi.
Naam.
Kuna kama Bisafia binti Ahmad Mgazija. Huyu bibi akisomesha kama tulivyosomeshwa sisi na wengine na walimu wanawake, ambao walimu hao wanawake mara nyingi huwa jina lake linakosekana, husikia bi mwalimu tu.
Naam.
Sasa kama huyu bi mwalimu huyu yeye ndo tunaambiwa ndo kamsomesha Said Ahmad bin Sumait.
Naam.
Sasa kuna uzuri zaidi kwamba umeweza kuwaorodhesha na hawa wanawake tofauti walosomesha vyuo, lakini kuna waliotoa michango zaidi ya hii.
Naam.
Katika wewe unaweza kutuorodheshea ni kidogo sana, ni 15.
Naam.
Labda tuwaambie wale ambao wanasitizama kipindi hichi, wanaosikia, yoyote kama amemsikia yoyote yule atie pale katika mapendekezo pale katika comments ambazo sisi tutazichukia, tutazifanyia kazi zaidi, kwa sababu kila tukenda tunaibua vitu, kila tukenda tunaibua vitu, na hivi vitu tunaviorodhesha, ambavyo tunaweza tukifika labda vipindi 30 ufupisho wa vipindi hivi tangu tulipoanzia Uislamu ulipoingia katika ukanda wetu huu wa pwani ya Afrika Mashariki, mpaka kutoa hawa wanavyuoni mbalimbali.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tuseme hivi, kwa hawa wawili leo ambao ndo kama tunatia nanga katika jahazi tuliosafiri la Sheikh Muhyiddin,
Naam. Naam. Naam.
unatuambia nini?
Kwa ufupi, takriban tumefanya vipindi 8 au 7 ambavyo tumemwanza na Sheikh Muhyiddin kipindi cha 5 mpaka sasa tuko kipindi cha 13,
Ndio. Sawa sawa.
ambacho ukiacha kipindi cha 5 kuanzia kipindi cha 6 mpaka 13 tumekuwa tunawazungumza wanafunzi wa Sheikh Muhyiddin, na kwa wanaofuatilia wameona mengi, wamesikia mengi, wamefahamu tunatarajia mengi, na tumeweza kujenga mfano kwa Sheikh Muhyiddin Qahtani kwa namna gani kazi aliyofanya kubwa ya kusomesha, kwa sababu yeye kawasomesha hawa wanafunzi, lakini kutoka hawa ilmu imeenea sehemu mbalimbali.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Mfano mkubwa kwa tumemzungumza Sheikh Shauri, kasoma kwa Sheikh Muhyiddin, karudi mashamba, kafanya kazi kubwa.
Ndio. Akaeneza elimu.
Na ushafahamu bwana, Sheikh Hassan bin Amiri kafanya kazi kubwa, na ilmu ndo silsila yake imetoka kule kule kwa Sheikh Muhyiddin.
Tukamchukua Sheikh Hassan. Naam. Muhyiddin mwenyewe.
Na sasa hii ni kuonyesha tukimtizama Sheikh Muhammad Mlomri, tukimtizama Sheikh Muhammad bin Ahmad Moroni na wengine, manake tumewataja wanafunzi 10.
Tayib, tayib. Mlomri, tayib. Ndio. Ndio.
Katika wanafunzi 10 tuliokuwa hatukumueleza ni Sheikh Abdul Aziz tu. Kwa hiyo 9 wote hawa tumewaeleza tena kwa urefu na wanafunzi wao.
Ndio.
Kwa hiyo hapa peke yake tunapata kuona kuwa kumbe mwanachuoni akisoma akasomesha, tija yake si pale pahala pale tu. Kwa hiyo sisi tupate kujifunza moja, kuwa kwanza tuwasomesha watoto wetu, na wale waliosoma wawe na jitihada ya kusomesha.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, balighu anni walau aya, fikisha walau aya.
Walau aya. Na.
Hakuna ulazima lazima usomeshe vitabu vikubwa au darasa kubwa, basi japo kidogo, japo Qur'ani wasikilize wale watu ambao uko nao karibu msikitini, na wewe unajua wakati wa magharibi, na si lazima darasa ufanye kila siku, hata kwa wiki mara moja, hata kwa wiki mara mbili.
Ndio. Na. Ndio, ndio. Na.
Basi hili ni jambo la kuchukua kikubwa kwa Sheikh Muhyiddin ambaye kafanya kazi kubwa ya kusomesha, kawasomesha hawa, lakini hawa wamezaa matunda ambayo matunda yao yanaendelea mpaka hivi leo.
Dini. Tayib.
Naam.
Unajua kuna wengine ninapofanya vipindi nao wamwambia, je, kesho tunafanya nini?
Naam.
Au wiki ijayo tunafanya saa, wacha fungu. Lakini mimi na wewe hatuendi huko.
Tumemmaliza Sheikh Muhyiddin.
Naam, Sheikh Muhyiddin tumemaliza.
Ye tunakwenda wapi sasa?
Tukitoka hapa kama ulivyosema, kwa watu wanajiuliza mbona tuko Unguja Unguja tu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa kipindi kitakachokuja cha 14 tutatoka Unguja tunakwenda Ngazija.
Na aha.
Tutamzungumza As-Said Abul Hasan bin Ahmad Jamalillayl maarufu Munyiba Hasani, kwa sababu tulizungumza kuwa vipindi vyetu sisi hawa mashekhe wakubwa hawa wa tabaka ya kwanza, maanake hawa ni mashekhe wa tabaka ya kwanza.
Na ndio. Tayeb.
Hawa sisi tunaenda nao kwa utaratibu wa tarehe zao za kuzaliwa na kufariki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukimtizama Sheikh Muhyiddin, baada yake anayefuatia ni Mwinyi Bahasani.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuja kumweleza yeye na wanafunzi wake, tukitoka yeye tutakwenda mwingine na hivyo hivyo. Kwa hiyo tumetoka Unguja tutakwenda Ngazija, tunaweza tukarudia tena tukaenda zetu Somalia, kutoka Somalia tukarudi zetu huku, ndio itakavyokuwa.
Ndio tutakwenda hivi hivi. Sasa ndio. Tayeb, tovokuwa
Kwa hiyo tunaenda na utaratibu, hatufuati utaratibu wa Sheikh Abdullah alioandika katika kitabu, la, sisi tunaenda na utaratibu huu ili ule mtiririko vile vile wauone watu na waufahamu.
aloandika. Tayeb, na ndio. Na kwa hivyo huyu amezaliwa kwa hii ya Hijiria 1215 na akafariki 1299.
Naam. Naam. 99.
Hapa tunapata ameishi labda umri wa miaka 82 ukichukua 1800 na 1882.
Naam. Naam. Naam.
Wapenzi watazamaji na wale ambao wanakuwa kusikiliza tu bila kuona, tunakushukuruni kuwa pamoja na sisi. Ustadh, nakushukuru Mustafa Sameja, vile vile namshukuru Malik ambaye au wengine wameita Maliki.
Naam. Jazakumullah khair.
Unajua katika kuitana majina wengine hutia na shada.
Naam.
Unaweza kusema Zuberi lakini Zuberi hutia shaka. Tunaye Maliki vile vile na alikuwa akiongoza kipindi si mwingine ila na mimi Hamza Zuberi Rijal.
Naam.
Tunakuombeni tuendelee kuwa pamoja hadi mara nyingine tena, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.